Baada ya ripoti hiyo serikali na yenyewe itaendelea kutekeleza wajibu wake. Na bahati nzuri wote tumesikia baada ya kuwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, vyombo vinaendelea kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kufanya uchunguzi kwenye maeneo yote ambayo CAG ametoa maoni na kutoa taarifa zake. Na niwahakikishie ripoti hii kwa sababu inahusu usimamizi wa rasilimali za umma, rasilimali zetu sisi wa Tanzania, hakuna kitu kitakachoachwa. Pale ambapo kuna yeyote, kuna taasisi imehusika katika upotevu wa mali za umma, hatua zitachukuliwa na maelekezo yametolewa, na maelekezo mengine yatatolewa na Bunge baada ya kuwa limefanya mjadala na kutoa maelekezo kulingana na maoni na vile ambavyo litakuwa limebaini. Na nisingependa kuzungumzia sana hatua za kibunge. Nafikiri wote mmemsikia Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Akson ametoa maelekezo juu ya hatua zitakazoendelea baada ya ripoti hii kuwasilishwa bungeni. Kwa hiyo niko hapa kuwatoa hofu wa Tanzania. Najua yanaandikwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, yanaandikwa mengi na baadhi ya vyombo vya habari. Niwahakikishie Watanzania, kwanza, ripoti hii ya CAG ni moja ya nyenzo ambazo serikali inazitumia katika kusimamia rasilimali za Watanzania. Ni moja ya nyenzo ambayo serikali inazitumia katika kuangalia ni maeneo gani yanahitaji kuongezwa nguvu katika usimamizi wa rasilimali za Watanzania na hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili rasilimali za Watanzania ziendelee kuwa salama. Kazi hii inafanywa vizuri na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan hajataka kuficha kitu chochote, na ndio maana akaagiza ripoti hii isomwe kwa uwazi, Watanzania wote wasikie, ili serikali nayo itakapokuja kuchukua hatua Watanzania wajue kwamba serikali inachukua hatua kutokana na ripoti iliyotolewa na wataalamu kutoka ofisi ya CAG, lakini pia maelekezo ambayo yatatolewa na Bunge. Kwa hiyo kwa hivi sasa wasiwe na wasiwasi, rasilimali za Watanzania zitaendelea kulindwa. Ripoti hii inatuongoza kuangalia maeneo ambayo pengine ulinzi wa rasilimali za Watanzania ulilegalega, tunakwenda kuimarisha na kila kitu kitakuwa salama. Na baadhi ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari wakati mwingine wanaandika katika hali ambayo inawakatisha tamaa Watanzania. Nataka Watanzania msikate tamaa. Hiki ni kitu kizuri tumekipata, sasa kinatusaidia kwenda kudhibiti. Lakini kila kitu kinakwenda kama kawaida.